Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakafa billahi waliya, wakafa billahi nasura, wakafa billahi hasiba, wakafa billahi wakila. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani fi din, ndugu zangu katika imani Waislamu, kwanza kabisa ninaitumia fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rahma kiongozi wetu nabii wa umma, si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam katika imani, muda huu saa na wakati huu nataka niitumie fursa hii adhimu kwa ajili ya kukumbusha mambo makubwa mawili. Twakumbushana kwa sababu ni amri ya Allah, twakumbushana kwa sababu ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema ndani ya Qur'ani kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fadhakir innama anta mudhakir. Maneno haya kaambiwa nabii ambaye kwamba sisi Waislamu ndiye kiongozi wetu. Mtume anapoelezwa jambo, maana yake inakuwa si jambo la mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa linakuwa ni agizo kwa Waislamu wote ulimwenguni mzima. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa kuliona hili, kituo chetu, taasisi yetu ya Al-Maldi International Propagation Islamic Center au Al-Markaz Liislamiyati Litambihi Al-Ghafilina fi Dini, kwa kifupi Al-Maldi, kwa Kiswahili kituo cha kuwazindua watu walioghafilika katika dini. Tunaitumia fursa hii kuwakumbusha watu, tunaitumia fursa hii kuwakumbusha Waislamu kwa sababu ni agizo la Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika kipengele hiki napenda nitumie muda huu mchache kabisa kuyakumbusha mambo makubwa mawili. Kwa kuwa kituo chetu kazi yake ndio hiyo, basi tunatumia fursa hii kuwakumbusha Waislamu mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, Allah tabaraka ndani ya Qur'ani anasema ya kwamba kumwambia mtume huyo huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba qul, anamweleza mtume ni amri hii kwamba sema. Aseme nini mtume? Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, mtume anaambiwa qul, sema. Aseme nini? Bwana mtume akasema maneno yafuatayo: hadhihi sabil ad'u ila Allah ala basira ana wa man tabani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Sadaqallahu alazim. Ma maana al-aya, nini maana ya aya hii? Maana yake Allah asema kumwambia mtume wake sema, na mtume akasema hii ndiyo njia yangu, naita watu waingie katika dini ya Allah, nalingania watu waingie katika dini ya Allah. Ana mimi mtume nafanya hivi, wamani tabaani, na wanaonifuata wanatakiwa wafanye hivi. Wafanye nini? Waislamu wote ulimwenguni, Waislamu wote Tanzania wanatakiwa kufanya kazi aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi hiyo sio nyingine bali ni kazi ya kulingania. Ndiyo kazi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia sisi Waislamu. Ndiyo kazi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewachia Waislamu ulimwenguni mzima, ulimwenguni kote. Kazi ya kulingania ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kazi Aliyoachiwa Mtume alafu baada ya kufa kwake kazi imekwisha. Hapana. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kina baba na kina mama, watoto kwa wakubwa, leo tumefanya research, tumebaini kwamba kazi hii Waislamu wengi wameiacha. Waislamu wengi hawana habari na kazi ya kulingania. Narudia tena kusema kituo chetu sisi cha Al-Mahdi International Propagation Islamic Center, kwa kifupi Al-Mahdi, tumeibeba kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bahati nzuri tunaifanya kazi hii ulimwenguni kote, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama Al-Mahdi tunaifanya kazi hii aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka niwakumbushe tu Waislamu ya kwamba sehemu ya kwanza, kulingania kumegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza, kuwalingania ndugu zetu Waislamu katika imani wafanye ibada kama sisi tufanyavyo. Leo kuna watu ambao ni Waislamu hawafanyi ibada. Bahati nzuri tunawajua, wengine ndugu zetu katika imani, wengine ndugu katika nasaba, tunawafahamu kwamba huyu ni ndugu yangu lakini hafanyi ibada. We unatoka unakwenda msikitini unafanya ibada, ndugu yako umemwacha nyumbani. We unatoka unakwenda msikitini unakwenda kufanya ibada, mkeo umemwacha nyumbani, haswali, watoto wako hawaswali. Ndugu yangu Muislamu, we unaifanya ibada, kaa ukilijua kwamba hili ni dhima umebeba mbele ya Allah tabaraka wa taala, na dhima hii utakuja ulizwa kwamba Allah amemwambia mtume sema, na mtume kasema, kisha mtume akafa. Baada ya kufa katuachia jukumu sisi Waislamu ulimwenguni kote la kulingania mwenzetu Muislamu kufanya kazi ya kulingania. Utaki, unasubiri mashehe waje, unasubiri wahadhiri waje, unasubiri tablighi waje. Ndugu yangu, natumia sehemu hii ya kwanza ya ukumbusho kwenye TV yetu hii, kwenye kipindi chetu hiki, kuwakumbusha na kuwaambia Waislamu wote ulimwenguni kwamba tuna jukumu ambalo kwamba tumebebeshwa na Allah la kulingania watu wafanye ibada kumcha Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya pili, kuwalingania wenzetu wasiokuwa Waislamu waingie katika dini yetu. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vingine, tutaendelea kukumbushana namna gani tuwalinganie wenzetu hasa Waislamu, namna gani tuwalinganie wenzetu wasiokuwa Waislamu warudi katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Tutaendelea kuwafahamisha na kuwakumbusha ili watu waweze kujua namna ya kuweza kulingania kama alivyokuwa analingania Bwana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.